Mkenya halisi, mfuasi wa Raila Amolo Odinga na mwana ODM. Nataka kusema hivi. ODM is a big party. Na ODM is the only asset tuliwachiwa na Raila Amolo Odinga. Na nimeona vurugu ingine ni kama kuna kasumba imeingia kwa hiyo ODM yetu. Niliona juzi kwamba ODM imekaa chini wakasema wamefanya nini? Wamefukuza Sifuna kwa SG wa chama. Unajua kuna policy na nia alikuwa ameanza. Scatter none, gather all. Hiyo nilikuwa baba hata sahii akiamuka akuje apate kwamba Sifuna amefukuzwa kwa ODM yake, you want to break this. Ni kama umpendi baba. Unakaa baba hii, hakuna siku baba alikuwa amekaa chini akasema kufukuza mtu. Sifuna ni mtoto ya baba. Ni kama sisi wana ODM. Unless Sifuna ndiye angesema kwamba yeye anataka kutoka kwa ODM. Lakini hii mambo yenu ya kufukuza watu kwa chama bwana, mpaka mnakaa chini, mnatumia pesa ya party kufukuza tu Sifuna. Hiyo pesa ungesaidia watu wengine, ama hiyo pesa mngeweka kwa election ya party jaisha. Mnachukua tu meeting, mnaita watu mpaka unatoa watu wengine at next meeting kwamba mkaa chini mtoe Sifuna. Hiyo pesa mlikuwa mnatumia kutoa nini kufukuza nayo Sifuna, mngefanya hata anniversary ya Raila Amolo Odinga ama mpeleka kwa foundation Raila Amolo Odinga. Hii chama Raila Odinga alijenga. Raila peke yake anaweza kubali kufukuza mtu. Mimi mtu yote tu amefukuza na NEC sitakubali. Unless Winnie ama mama yetu Mama Ida Odinga ama Junior ndiye afukuze mtu kwa ODM. Because hiyo ni asset ya baba yako. Sasa hao wengine wanakuja hapa wanachukua taxpayers ya watu wa ODM kama sisi wanachama, ati unasema ni party ndio imesema. Hakuna, wewe pia toka. Bila umetoka tu hivi wewe utatoka. Hii chama ni ya Raila Amolo Odinga bana. Na Raila Odinga alitengeneza hii chama Masai wakiwa ndani, Wasamburu, Wapokot, Wasomali, Wacoast, Wajaluo, Wakikuyu, kila kabila mpaka Wakamba. Baba angeamuka sahi apate kama mnafukuza watu kwa chama yake. Kwani mnataka kumbe mlikuwa na jealousy na Raila Amolo Odinga. That's why mnasherehekea kifo ya Raila Amolo Odinga. Au kama NEC mnakaa tu chini kusema Sifuna toke. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga bana tuwezi penda kama vitu kama hizo. Because baba atatulani bana. Hamwezi kuwa kitu baba amepanga ametengeneza hiyo those years mpaka hajakuwa president ndio chama yake kuwa very strong. Na baba alisema ODM is for nini? For the people, by the people, with the people. So nyinyi mnakuja mnafukuza, mnakaa tu chini, mna taxpayer money ya ODM, pesa ya chama, than kufanya kumbusho ya Raila Amolo Odinga hata pale Bondo ama pale kwa Raila Odinga Foundation, Raila wako na foundation zake, mnakaa tu chini mnaita NEC meeting ya kutoa Sifuna. That's to me I feel like that is not a priority for ODM. Alafu mnatupa tu watu watu. Ni kama mko na intention ya kuharibu hii nini. That's why we call upon Winnie, wewe ndio unajua intention ya babako na vision ya babako. Rudi kwa chama bana. Hizi mambo kuwekwa kando bana, hii kitu itaharibika bana. Na hii kitu imebeba hopes and aspiration of the people. Bana. Hamwezi kuwa mnatoa watu kwa chama hivyo hivyo mnakaa tu, alafu mko ati mnasema tu agenda ya kesho ni kwenda mnakuwa kwa mkutano, kesho tunaenda kufukuza Sifuna. Na mnapenda Sifuna pia amesema atoki. Na waomba wana ODM. ODM chama hilo ni very strong. Msifukuze watu bana. Watu wanatuchekelea bana. ODM is the bigger party bana. Na kila mtu pale kiongozi hata mtu yote tu, that's why I defend everybody in ODM. Msikubali kufukuza mtu kwa chama. In fact tunafanya sisi hapa chini tunang'ang'ana watu wa register kuingia kwa ODM. Na nyinyi mnatoa zingine. Nyinyi mnatupatia kazi ngumu sana bana. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Ama tufanye ni hivi, then disband ODM basi kila mtu apewe share yake, wewe tuchamfungue chama kingine. Because kama hii ya baba ndio alituachia mnashindwa kulinda. Then that's mean mtaharibia mambo bana. We want a strong ODM with all the people na hizo wings zote. Baba Raila Amolo Odinga ndiye aliweka Sifuna kama SG wa chama. Raila Amolo Odinga ndiye alichukua Sifuna aweke kwa chama yake ya ODM. Wewe hukuleta Sifuna. Wewe baba, acha baba mwenyewe ndiye akuja atoe yeye. Hatuwezi kubali bana ati NEC. Hiyo NEC without baba, nani alichea hiyo NEC? Najua ni nani. Sisi kwa ODM mwenye tumetrust peke yake ni Raila Amolo Odinga na familia yake. Nyinyi mwingine hamjui bana. That's why because nyinyi hamkuleta Sifuna, that's why mnaza nini? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa na yeye. Na Raila akikuwa Sifuna alikuwa anasema hizi vitu zake. Si bado nini baba hakumfukuza. Kwanza baba ndiye alikuwa mpenda zaidi. Baba mpaka akasema kwamba ukiona Sifuna ameongea kwa niaba ya nini? Yes, ama mjui siasa ya baba Raila Amolo Odinga. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wafuasi wa ODM, tumekasirika sana kufukuza Sifuna. Hata kama amefanya makosa ya gani, wacha yeye mwenyewe ndiye atoke. Sisi hapa chini hapa nini tunafanya makosa mingi. Saa zingine unapata wanachama hao wengine pia. Ndio hao wengine sasa hivi wanafukuza Sifuna. Ndio watu wa kwanza kuenda kwa hiyo nini? Kwa government before hata tujue baba Raila Amolo Odinga ajue. Sasa kwa nini nyinyi mkutolewa? Nyinyi pia mkifanya makosa muende. That's why nasema I don't want ODM a party whereby supporters wake wanafukuzwa. Because hiyo ODM watu wamependa bana. Baba ndio Raila Amolo Odinga ndio peke yake alikuwa tuenda kwa maandamano yake ama tuite kwa nini bila kufanya nini? Bila kulipwa. So we have still love Raila Amolo Odinga. Na tukiona ODM bado tunaona Raila Amolo Odinga. The only thing tunaona saa hii apart from the family yake Winnie, Mama Ida Odinga na Rosemary, mwenye tunaona Raila ni ODM peke yake. Tukiona ODM tunaona nini? Yes. That's why nasema hivi. Hiyo ODM kama mutaki mmeshindwa kumanage ODM, rudisha familia bana.
Rudisha familia. Winnie bado ako pale, Rosemary ako pale, mama yetu Ida Malo ako pale, ama nani Junior pia ako pale. Rudishia hawa watu chama yao bana. Kama umeshindwa kumanage hii mambo kufukuza, kesho utapata hata wewe pia umefukuzwa hapo hiyo chama. Hata mimi usikia na kesho wamenifukuza. Baba Raila Amolo Odinga alituambia tukua kwa hii chama yake na tulinde. Yes, hizi mambo zingine mnafukuza fukuza watu bana. Hata mnachukua pesa ya party, mnaenda mnaita mkutano, mnakunywa chai, sijui na nini nini budget mpaka mnaandika minute, ni leo tunaenda kufanya nini kutoa Sifuna. Ai, ni mapepo bwana. That's why hao nasema hivi, hata hao watu wa ODM pia nimewapatia ndimu. Chungwa iko tu na nani peke yake, Rosemary, Winnie na nani na Ida ndio kuna hiyo chungwa. Chungwa tuwezi patia mtu. Hiyo hiyo party wako nayo sasa hiyo ni ndimu. Chungwa iko na niko nani iko na Raila Odinga's family. Hao wengine wako na ndimu bana. Mimi bado na insist hakuna kufukuza mtu unless mtu amesema anatoka. Baba kwa anafukuza mtu bana. Do you know the role yao kina Sifuna walikuwa na play kwa hii chama? Kila mtu anaplay hiyo role. Na that's why nasema hiyo familia. Watu wanasema hata Raila Amolo Odinga hakuwa anachukua Winnie kwenda maandamano. Kuna siku naweza sema baba kukua way. Baba ali risk mtoto wake Winnie huyo alikuweka mbele kwa gari. Anasema hata kama kukufa waje nikufe na familia yangu. Hao wengine wasahii wanafukuza watu kwa chama. Wale wengine walikuwa sijui walikuwa wamezeeka, walikuwa nyuma. Hakuna mtu alikuwa hapo. Hao wakina Sifuna, Babu Owino ndio walikuwa hapo. Orengo, Caleb Amisi, the only guy mwenye kuna siku baba aligulia mpaka Wakenya pale akikuwa Mombasa. Akasema mimi Wakenya mimi nakufa juu yenu. The only guy mwenye alikuwa brave akashukuru Raila Amolo Odinga ni ule nani Mishi Mboko. Akasema baba you are a hero. Baba was almost crying. Nyinyi mlikuwa wapi? So hii chama ya Raila Amolo Odinga sitaki mchezo bwana. Hamtaki muuzie basi. Hata mimi sitaki hiyo pesa yenu. Muuze mpatie mtu. But tuachie chama kama mtatoka tu wote. Waachie chama Raila Amolo Odinga. Hii chama imeinspire vijana bwana. Vijana wanaenda kung'ang'ania city kwa sababu ya ODM. Na ODM ni Baba Amolo ndiye amepatia nguvu. Sasa nyinyi mnakaa tu chini mnataka kutufukuza, mkufukuza ngende kwa chama. Hata hii mambo mnasema hapa bwana. You know, that's what tunaweza sema ukweli. Kwa kila mtu sasa anasema hata kama sasa wale official wa party mwenye amesimama na hii chama tunasema hata huyo Orengo. Unajua Orengo kuna siku ile siku tulikuwa kwa election hapa 207 tu nini 2022 wa pale. Mwenye alienda pale IEBC mpaka akapigana pale ni watu watatu. Nini Konsari ule alikuwa presidential returning officer Raila Amolo Odinga na Olekina Ledama na James Orengo ndio watu watatu ndio leta shida pale Bomas of Kenya. Nyinyi mlikuwa wapi bana? Kama unasema mnakufia hii chama, nyinyi mlikuwa wapi ile siku Orengo, nani Olekina na nani na nini huyo returning officer wa ODM ule wa presidential ndio walileta wakaleta shida. Nyinyi mnasema mnapenda ODM, mlikuwa wapi hiyo siku? That's why mimi personally mimi I call upon Winnie Odinga. Winnie, please come out upatie watu direction bana. Hii kitu ni ya baba yenu bana. Na sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Sasa hata Raila Amolo Odinga nikiota siku moja tu nitaota, anaambia nitoke kwa ODM ndio nitatoka, lakini baba hajaniambia hiyo ndoto, bado niko kwa hiyo ODM. Hamwezi kuwa mnachukua pesa ya party ati mnaenda kuja tu kufukuza nao Sifuna bana. Then hiyo pesa mngepeleka hata anniversary ya Raila Amolo Odinga ama hata mngefanya nini, mngepeleka hata kwa nini foundation ya Raila Amolo Odinga, vijana watu wa nini, ama mngeita vijana wa Raila Amolo Odinga wakule hiyo pesa bana, wale walikuwa wanakuja maandamano. Sasa nyinyi mnakaa tu chini moja mpaka mnapanda ndege mnakuja Nairobi kufukuza nini Sifuna. Hiyo pesa ya ndege yote hapana. Kitu tunasema hivi, we don't want this kind of nonsense. Yeah, we don't want, hii chama ni yetu bana, na hii chama ni ya Raila Amolo Odinga. Tokeni kwa hiyo chama, wacheni nini bana. Na Sifuna peke yake ndio wasema nini, aende a resign, na kama haja resign, sisi tutakataa mambo yake bana. Hamwezi tungarisha hivyo tusumbue sumbue bana. Kwa hayo machache nasema thank you so much, may God bless Kenya.